Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العلي العظيم. Zangu Waislamu, tukiwa twaendelea na msururu wa khutba zenye unwani ya amradhul qulub wa ilajuha, na bado twatembea kwenye aina ya kwanza ya maradhi yaliyozungumziwa na Qur'ani, nayo ni maradhul ghafla, ambao ni matarajio yangu leo inshallah nitakhatimisha sehemu hii ya kwanza ya maradhi haya, japo kuna mingi imenilazimu niyapunguze na niyaepuke kwa ajili ya kukimbia kuwachosha watu, lakini bahthi bado ina mambo mingi katika Qur'ani. Kabla ya kuingia katika yale ambayo ni ya kuhatimisha mada hii leo, hasina budi pia kutanabahisha katika siku tulizonazo. Tuko katika masiku 10 ya mfungo tatu ambayo ni katika masiku matakatifu, na baadhi ya ulama wamedai kwamba zile alizoapa nazo Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajri, moja katika tafsiri yatuambia ilikuwa akusudia siku hizi za mfungo tatu, pale Mwenyezi Mungu aliponena Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashri washaf'i wal watr. Wa layalin ashri, kuna kauli ya nena ambayo ni mashuhuri, ina wafuasi wengi katika mufassirina kwamba ni hizi siku 10 za mfungo tatu. Ingawa kuna na kauli ya nena kwamba layali na ashri ni al-ashru al-akhir min shahri Ramadhan al-mubarak. Lakini ala kulli hal, hii ikijulisha kitu yamaanisha kwamba siku hizi si siku za kawaida, na inaposikilia sasa yaumu Arafa ambayo ni tarehe 9, ambayo baadaye ndo itakuja Idi, ndio mambo yawa makubwa zaidi. Tukirudi katika mada yetu, tumezungumzia mambo mingi. Ghafla ni nini, matokeo yake, hatari zake. Kitu ambacho tumebakisha ni vipi tutajikinga na maradhi haya kabla haya yatupata, au ni vipi tutatibu maradhi haya kama mtu amepatwa na maradhi haya. Ndio tukasema alwiqaya, Qur'ani yatupa kinga, yatupa na nini Matibabu. Kinga ni kwa yule ambaye hajapatikana na matibabu ni kwa yule aliyoingia. Yo mawili haya katika Qur'ani na mtazamo wa Qur'ani, sawa tukiwa twataka kutafuta ndia za kuikinga na ghafla au ndia za kujitibu na ghafla, kitu cha kwanza ni maarifatul asbab. Na ndio wakwambia katika ilmu ya udaktari kujua sababu ni nusu ya kujitibu, kwa sababu kabla huyayua maradhi ulionayo ni maradhi gani, sababu zake ni zipi, huwezi kujitibu. Kwa hivyo nusu ya safari ya kujitibu kwanza ni kujua wewe ni maridhi na kujua kwamba maradhi yako ni aina gani, ndio ujue utatumia dawa gani, na kujua kwamba sababu zinazosababisha maradhi yale ni sababu gani. Sasa sisi tutaanza kuzitanganya zitu zote, unwani ya asbabul ghafla, mambo yanayosababisha ghafla ni yapi, kinyume chake ndiyo tutapata matibabu yake ni yapi katika kila sababu. Tukianza na sababu ya kwanza iliyozungumzwa katika Qur'ani kwa kuashiriwa ni aljahl. Kitu cha kwanza mwanadamu anachopata tatizo katika mambo mingi ni uwinga, aljahl. Na ndio Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam katika maneno yake anena, annasu a'da'u ma jahilu, watu siku zote huwa maadui ya wasokiua kitu ambacho wanauwinga nacho. Mtu asiyeyua thamani, tukua mfano leo wewe kijana au mtu haelewi mambo ya maadini, ametembea katika jangwa au katika ufuo akaokota pumba la almasi au dhahabu au maadini aina yoyote yenye thamani, lakini minal asaf yeye akawa hayui kwamba ile nini ni thamani, asitofautishe baina ya jiwe na dhahabu na baina ya chuma na almasi. Utamwona mtu kama yule hawezi kuamiliana na maadini yale kwa mujibu wa thamani ya maadili yale. Weza muona pengine ulitukuzie au atalibadilisha alifanye ni kitu cha kutezea, ama ni pirigo ya kuangulia maembe, ama yani utamuona uko katika hali ya kuamiliana na maadini yale ambayo ya kushangaza. Tatizo ukiuliza ni nini? Aljahl, hajui. Kutojua kwake kumemsababisha kutokomea ama kupoteza fursa ambayo ilikuwa yaweza kubadilisha maisha yake. Wahakadha, tunapoingia kwenye maradhi ya ghafla, sababu ya kwanza ya kimsingi ni aljahl. Aljahlu bimadha? Hatujui nini? Aljahlu billah subhanahu wa ta'ala, aljahlu bisifati llah subhanahu wa ta'ala, aljahlu biyaumi alqiyama, aljahlu bimawqi'i linsani fi hadhihi dunya. Kutomwelewa Mungu ni nani, kutoelewa utendakazi wake na sifa zake zapekesha vipi huu ulimwengu, kutoelewa safari yako na mahusiano ya maisha ya duniani na maisha ya akhira, kutoelewa nafasi yako kama mwanadamu katika hii dunia umeletwa kufanya nini. Nitawapa mfano mwingine kuwafafanulia zaidi. Nenda leo katika kituo cha taaluma, ingia mathalan madrasa au hauza, utakuta pale ndani mathalan kuna wanafunzi 60 au 70. Moja katika sababu kubwa ya kutofanya tahsil na watu za kuketi miaka 4 5 hauza na akatoka kutoka na kitu kwa kadri tu ya kuambiwa amesoma.
Kuna watu waweza kuketi miaka 10 hauza na miaka 20. Wewe ukihesabu miaka, huyu amesoma sijui Qum, amesoma sijui wapi, miaka 20, miaka 30, na akirudi wale ambao hawakwenda mara nyingine hujiuliza huko hakuna elimu. Na hizi zilitokea hapa. Kuna kipindi fulani watu wengi walikwenda kusoma nje, waliporudi wakaonekana na udhaifu, mpaka kukajengeka fikra kwamba hakuna elimu huko bwana. Kwa nini hakuna? Angalia mwangalie fulani amekwenda amerudi hamna kitu. Hutolewa makosa mpaka ya marhala ya ibtidaia na ya mutawasita, ambao hii ni makosa pia katika kuhukumu. Haimaanishi mtu aloketi katika kituo cha elimu, sawa elimu ya dini au elimu ya dunia, haimaanishi sijui mtu yule ana shahada gani kwamba amesoma zikasomeka. Wengi waishi katika mazingira haya kwa kwenye ghafla. Nataka kuja pale mtu kujisahau nafasi yake hapa duniani. Ni kama pale wewe unapokuwa madrasa, ukitahamaki imekuwa aulawiyati zako, priority zako ni kuteza mpira, priority zako ni kwenda kutembea mabarabarani, priority zako ni kuketi kwenye magogo na kwenye mabaraza kupiga nini? Kupiga gumzo. Ukiangalia katika masaa 24 yanayokupitia kwa siku, wewe watumia peke yake masaa 4 kusoma, tena ya kulazimishwa, kwa sababu pale umeingizwa klasini lazima usikize. Lakini masaa yalobaki wayatumia kwenye kulala, kwenye kula, kwenye gumzo, kwenye kupiga raundi, kwenye paka mwisho. Kisha wewe ukirudi wasema mimi nimesoma hauza miaka mingapi? 10 ama miaka 6. Sasa tukikutolea yale masaa, hiyo miaka 6 la ipige hesabu wewe ni siku ngapi? Kisha siku toa Hamisi na Juma, kisha toa siku zilizofungwa, toa leo sijui kuna hafla, leo sijui kuna kadhaa, kisha ndo na ubakishe zile siku utakazokubakisha tukuwa masaa 4 katika kila siku. Ukifanya hisabu katika miaka 10 wewe unasoma miezi 6. Hizi ndio zitu ambazo mara nyingi sisi tufeli kwenye maisha yetu, na si kwenye elimu tu, katika kila kitu, hata katika biashara, hata katika matumizi, hata wewe waweza kuiona shilingi 20 kila siku. Wewe wanunua bundles shilingi ngapi? Shilingi 20, shilingi 30 kwa mambo ya kipuzi. Ukija ukipiga hesabu mwisho wa mwezi, wewe wapoteza pesa, lakini huzioni kwa sababu wewe 20. Na hao jamani mahodari kudili na sisi. Kama ingelikuwa kununua credit ya anza shilingi 100 ama shilingi 200, kila mtu angekuwa hupiga hesabu wakati wa kununua credit kwamba je, hali yangu ya kiuchumi yaniruhusu mimi nitoe hii 100? Lakini sasa hivi wamekuwekea paka shilingi 5, lakini zile 5 5 wewe huzione. Sasa nije katika msingi, wengi katika sisi twaingia katika maradhi ya ghafla kwa sababu ya jahali. Tunapotoka, tunapoenda, tulipo, majukumu yetu ni yapi? Watu huvunda familia kwa sababu ya jahali. Mtu akajisahau kwamba yeye ni mume, au mwanamke akajisahau kwamba yeye ni mke, au baba akajisahau kwamba yeye ni baba katika nyumba, hana dauri lolote, akawa humalizia maisha yake mabarazani, mitingini, kwenye semina, sijui kwenye nini, akitahamaki amemaliza miaka 10, vijana zake hawajui kuketi na babake na babao. Ni katika jahali. Na mara nyingine jahali huja ikavishwa nguo ya dini, hatari yake iko hapo. Jahali huja ikavishwa nguo ya dini. Ndio juzi nasoma makala mamoya, kuna mjadala ni sahaba ama si sahaba, kwa sababu hakumuona mtume, lakini alikuweko wakati wa mtume, na mtume hakufa mpaka akaata salamu kwamba kuna bwana atakuya akia nisalimiane. Kisha akawaambia maswahaba, na mmoja ni Imam Ali, kama mtu ataka kuombewa Mungu ende kwa hoyo. Sijui mmenielewa vizuri sana. Naye ni Awaisul Qarni, kama mmemsikia, alikuwa kwa Yaman.
Huyu alisikia habari za Mtume, na Mtume alipotuma Imam Ali kwenda kufanya dawa kule Yaman, yeye ni katika watu walioamini. Akafunga safari ataka kuja Madina kumuona Mtume. Sikilizani uzuri sana hichi kiswa, na muyue siri ya nafasi aloheshimika alopewa na Mtume, mpaka kuambia watu mkitaka kuombewa dua nendani kwa nani? Kwa Uwais al-Qarni. Mamake alikuwa ni mgonjwa, akamkataza kwenda Madina ili aketi kumwangalia. Akavunda safari ya kwenda kumwangalia Mtume, akaketi na mamake. Mnielewa vizuri sana jamanini? Hakutoka kwa lugha za kieo, hakutoka. Kwa bahati mbaya, katika kuketi kumuuguza mamake, akamuuguza akamuuguza, Mtume akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, kabla hayafa ndo akawaambia maswahaba, kuna mtu aitwa fulani atakuya Madina baada yangu, mwando ablighu anni salam. Na ukietiwa salamu na Mtume, si salamu zile zetu za kusalimia kwamba nyumbani namna gani huko jamaa wazima msalimia na mimi huko, si salamu hizo, ni special. Hakuna mtu anayekusudiwa kwa salamu hizi isipokuwa ni mtu nani maalumu. Akamwambia ablighu anni salam, nisikilizisheni salamu zangu kwake huyo. Na kama muna shida shida, sijui mwatafuta walii, ataka dua, una matatizo, nyinyi nendeni kwa nani? Huyu dua yake ni makbuli. Sijui mmenielewa message iliyoko kwenye kiswa. Saa nyingine wasahau kwa lugha ya kidini. Sasa lakini ni mtumi bwana. Sasa mimi niketi nimwangalie mamangu kwa sababu ni mgonjwa, niwate kwenda kumuona mtumi? Mimi niketi sijui kwa sababu mamangu ni mgonjwa, niwate kwenda itikafu? Itikafu na mtumi bora ni nani? Ha? Rasulullah. Rasulullah, hiyo sala haisihi mpaka umwambie assalamu alaika ayuha nabii. Hiyo sala haisihi mpaka unene Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aljahl. Na uwinga si uwinga wa ule ambaye hakwenda madrasa. Uwinga mara nyingine waweza kuwekwa kwa shekhe, ankuli wa shekhe, kwa sababu amekosa kufahamu falsafa ya nini? Ya dini. Ndio ile tukakosa kupanga priority. Kama ile leo hizi zitu tukhtalifiana na baadhi ya watu misimamo yao, na mimi misimamo yangu ni hii bila kuingilia watu. Hizi zitu za kuambia watu kufanya kazi sio muhimu, muhimu ni kwenda kuabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayeruzuku ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka atakupa. Mungu hizi ni katika aljahal ambayo inaturudisha nyuma, na kutofahamu Mungu hugawanya vipi riziki ni katika aljahlu bisifatillah. Ndio Allahu ni Razzaq, lakini wewe umeielewa Razzaq inavyotembea katika maisha ya dunia? Kuna fikra kwamba hawa leo poa elimu bana. Ziko fikra hizi kwamba wale wana Mungu bwana amewaandikia. Hakuna kuandikia. Walladhina jahadu fina. Ukiketi, ukipiga ondo, ukipoteza wakati wako, ukafuata kwa ikhlas, elimu utaipata. Naam, mimi nakubali kuna tofauti ya wanaofahamu haraka, na hizi ni zitu zimethibitishwa kisaikolojia. Kuna na tofauti ya wale wanaitwa slow learners, lakini wote waweza kufika. Tofauti ni kwamba mimi natembea na gari, wewe watembea na nini? Na baskili. Lakini fi nihaya Malindi tutafika. Mimi naweza nikafika kwa masaa 5, wewe ukafika kwa siku ngapi? Siku 2. Lakini natija nihaia tumefika sote. Aljahal, ndugu zangu. Ndipo hapa Mwenyezi Mungu akatwambia kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Kinyume chake sasa, hii ndio sababu matiba yake ni nini? Tiba yake ni al-ilm wal-wa'i. Na taban mimi nikisema elimu Haimaanishi umesoma shule mpaka darasa la ngapi ama mpaka kiwango gani university peke yake, ni sehemu ya elimu. Haimaanishi umesoma madrasa ama hauza mpaka kiwango gani kwamba wewe umeshangia katika pote la ilmu huko kwenye jahali. Mifano yangu nilopiga nyuma nafikiri mmeielewa. Waweza kuwa utukuzie shahada ya dini na watu kwa mkuu wa shekhe na una sehemu ya kutoifahamu dini. Alwai. Tujaribuni kuufahamu Uislamu wetu vile ulivyo. Na mwanadamu mara nyingi, na maneno haya mimi nimenena katika munasaba mingi, mwanadamu siku zote hakubali kujilekeza chanda wakati anapofeli. Hakubali mwanadamu. Hili ni katika tatizo. Ni wachache wanaokubali kufanya kitu kinachoitwa naqdu dhat, kujichambua kwamba mimi nimekosa na makosa yangu ni haya ni haya. Mwanadamu siku zote anapofeli katika mambo hucreate sababu ambazo zitalinda kumgusa yeye, zitamwekea pazia asionekane kwamba yeye ndio sababu ya nini, ya kufeli. Sasa ima ataunda sababu za kidini au ataunda sababu za kimila na za kidasturi, na ndio ile utaona kwenye mii yetu mambo haya yako sana. Merogwa, mepigwa koko, ameniandama, sijui ni kadhaa. Ama utaunda sababu za kidini, mmejaliwa, utamrudishia Mungu. Sasa moja katika zitu ambazo zinaotufanya sisi tuingie kwenye jahal ya dini ni wakati tunapoitumia dini kuzibia majeraha yetu. Hatuitumii dini ni mfumo wa maisha yetu. Utakuta mtu pale anapokuwa katika crisis ndio anaporudi kwenye dini, kuitafuta dini imzibie matobo yake. Lakini kabla ya hapo hakuifanya dini ni mfumo wa maisha yake. Alipokwenda kazini kutoka akianda, kabla hajaingia kwenye kufeli, alikwenda kwa misingi ya kidini ama alitokomeza tu na kuitubukiza? Pale dini hakuna. Na ukijaribu kumwambia kwamba ustadh tuate bana, hii dunia ya leo bana, ukitaka kutia dini sana hii ni hakugi kitu. Sawa, iweke kando. Ulipozama mbona umerudi kwenye dini? Na sasa usiye. Sijui tumeelewana vizuri sana, sitaki nirefushe sana. Kwa hivyo alilmu, jamanini, ilmu ni vipi utaufahamu Uislamu, ni vipi utafahamu mafundisho ya Uislamu, ni vipi tutautekeleza Uislamu, hususa katika sifa za Mungu. Mimi natilia mkazo sana na huwa natamani mara nyingine niweke darsa, lakini ni darasa zataka umakinifu wa akili za kupokea, kuzisoma sifa za Mungu. Mfano, unaposema Mungu ni Razak, au pekesha vipi hunu ulimwengu katika riziki, waweza kuona ni mada fupi tu, naweza kuhitaji mihadhara siku 6 7. Kanuni ya sababu yaingia vipi? Wewe unaposema Mwenyezi Mungu ni Shafi, ndio anaopoza, wa idha maridtu fahuwa yashfi, apoza vipi Mwenyezi Mungu? Kuna direct contact baina yeye na mgonjwa, ama katikati kuna sababu zafanya kazi? Hizi ni zitu muhimu sana watu wazielewe. Na je, Mungu ataka turudi kwake moja kwa moja kutafuta shifa, ama turudi kwake kupitia sababu za shifa kuitafuta shifa? Haya ndio tutaingia kwenye masala ya wasila sasa. Ya wasila haiko tu kwenye mawali, tawassul kwa lugha nyingine. Huku kwetu huwata yale ya kielimu tukashika mizozo. Tawassul katika maisha yetu haiko tu kwenda kwa wali akuombe Mungu upoe. Wewe unapokwenda kwa daktari ni tawassul, kwa sababu anayepoza si Mungu. Sasa mbona muone kwa daktari? Kwa wale wapinga utawassul mathalan. Wewe unapoitukua Panadol ukaimeza ni tawassul. Anta tatawassalu kwa nini? Kwa Panadoli. Waila anaipoza ni nani? Ni Mungu. Sasa mbona wala Panadoli?
Wewe unapokwenda kwenye kampuni kuomba kazi ili upewe kazi ili upate riziki, ni nini hiyo? Ni tawassul, kwa sababu Razak si ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini usiandike application yako moja kwa moja, direct application kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na CV yako kwamba mimi nataka kazi, umeleta kwangu, umeleta kwa meneja, na pengine wenda kwa watu si Waislamu kamwe, wenda kutawasali nao wakupe kazi. Sasa haya ni mambo ambayo Waislamu wa kawaida ni lazima waelimishwe na wajengwe itikadi zao katika misingi thabiti ya kuzifahamu sifa za Mwenyezi Mungu na utendakazi wa Mwenyezi Mungu na jinsi anavyoupeleka ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuingia kwenye ghafla kwa sababu ya ujinga. Katika sababu zinaosababisha ghafla ni hubu dunia wal inshighalu bimaladhati dunia, kupenda ulimwengu kupindukia na kujishughulisha sana na anasa za ulimwengu, hata kama ni za halali. Nieleweke vizuri, kujishughulisha sana na anasa za ulimwengu hata kama ni halali, za kutukua kidogo kidogo, kukutoa katika line ulio nini. Ndio mimi narudi tena kwenye ule ule mfano wa wanafunzi. Haimaanishi kama wewe umekuwa kusoma basi usiteze mpira. La, al-aqlu salim fil jismi salim. Narudi pale pale leo kwenye maisha yetu ya leo, watu wapenda mipira hiyo ya zio. Ni kitu kizuri kujipumbaza, si haramu, bali mara nyingine chatakikana rawihul quluba sa'atan fasaa, lakini yakiwa yatatukua zaidi ya nafasi yake kwenye maisha yako, ni hatari ya kukupeka kwenye ghafla. Ndipo pale kutaingia wakati wa swala, hata ndipo pale kutakuja kuna barnamiji za dua, kuna mechi kali siwezi kuiwata. Ndipo pale pale wewe ukishtuka za kutukua zile za kuepusha na dini, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, mpaka chabadilika kwa mazoea kwako. Hapo hatari. Ndipo yale nikawaambia baadhi ya hadithi zimekataza kuinda kianasa, kwenda mwituni wewe kwa anasa tu, wenda ukufurahia, wamfuata mnyama tu, wamfuata ukimpiga, ukimkosa, ukimfuata, ukimpiga, hataweza kukupoteza kama anavyoweza kukupoteza ndia ukasahau kurudi pale ulipotoka, na aweza kukupoteza kimalengo pia, ukasahau malengo yako katika hii dunia ni nini. Na minal asaf, wengi katika sisi tuko katika sehemu hii kwa asilimia za kutofautiana. Tupoteza wakati, twaingia kwenye mambo tofauti tofauti. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatuambia alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira. Allahu hiyo. Na niliwaambia nyuma, moja katika maana ya ghafla ni nini? Ni lahu. Mumepumbazwa atakathur. Takathuru nini? Kuna tafsiri tungu mzima. Kuna wengine wasema atakathuru Makureshi, makabila ya kimakureshi walikiketi wakihesabiana, kwa sababu zamani mwenye nguvu ni mwenye kabila kubwa. Kila kabila lako likiwa na idadi kubwa, kwa sababu zita za kizamani zilikitegemea zaidi idadi ya watu kuliko zifaya. Leo hakuna idadi. Leo waweza kuona dola ina population ya watu milioni, hupigana na dola ina population ya milioni 50 na dakika 5 ikaiangusha. Inategemea ala za kijeshi zilizoko upande hunu na zilizoko, kwa sababu ule mmoja aweza kuingia na ndege kamaliza watu 1000, nyinyi hamna ndege. Lakini zamani ilikuwa ni namba, na ndio utaona Qur'ani ilivyokuwa ikipambana na mabopari, ilikipambana kwa mantiki ya namba. Wale ankana dha malin wa banin, ni kwamba yeye ana pesa, ana na vijana wengi na mtazipata tena. Ana aktharu minka malan wa walada, nafikiri kwenye Suratul Kahfi. Sasa walikiwa wakiketi kama yeo, mfano kunapotolewa takwimu za kisiasa, si mwazisikia? Kila msimamiaji mwenyewe ana takwimu zake. Ule mmoja atakwambia mimi sijui Wodi fulani mui fulani, mimi nina kura 1000, pale nina 3000, pale nina kadhaa. Sasa wale walikiketi wakihesabiana makabila, sisi mbingi nyinyi mbingi. Wakimaliza walo hai walikishuka maziarani, wakimaliza walo hai walikenda na maziarani, huyu mvetu, huyu mvetu, huyu, yani wakihesabu na nini na makaburi, kutimiza hisabu kuonesha wao mbingi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia alhaakumut takathuru hatta zurtumul, mumepumbazwa na kuinagi kwamba ni wengi mpaka mmekwenda makaburini kuhesabu walioko kaburini. Hii zurtul makabiri si kuzuru makaburi, zurtumul makabir, yani mumekwenda makaburini pia kuhesabu makaburi, muongeze hesabu. Moja katika tafsiri ni hiyo. Moja katika tafsiri, mumepumbazwa na mali mengi na anasa nyingi za dunia, mukishtuka mtukuziwe mwenda kuzikwa. Hata zurtumul maqabir, yani ni kinaya anil maut, mpaka hata mutu. Lakini zote hizi zatupa sisi tafsiri moya, kutawaliwa na anasa za kilimwengu kupita kiasi zaweza kutupoteza. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hubu dunya ra'su kulli khati'a, hubu dunya ra'su kulli khati'a, kupenda ulimwengu ndio kitwa cha kila makosa, na ndio ghafla yaingia hapo. Sikilizeni hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asema, inna Allaha yubghidhu kulla ja'dhariyin jawab sakhabin fil aswaq jifatin bil layl himarin bin nahar alimin bi amri dunya jahilin bi amri al akhirah. Mwenyezi Mungu amtukia kila ja'dhari. Ja'dhari ni nani? Ni mtu kaburu kwa lugha fupi. Mtu nani? Kaburu, mtu mwenye kibri, ghalidhun mustakbir, jawadh manuun, mezilia, bakhili yani. Ya kwanza ni kibri, ya pili nini? Ni bakhili. Sipo nipatakapo. Kisha anena sakhabin fil aswaq, yani yeye akiamka saa 10 alfajiri yeye hukusanya senti tu mpaka kumelaliwa usiku, huzunguka tu, yeye huzengea dunia tu. Sahabin fil aswaq jifatin billayl, akisikilia nyumbani hakuna kuswali, hakuna salatul layli, hakuna dua, huwa flat kitandani uko Roma, yani kama jumbi limewekwa kwenye kitanda. Jifatin billayl himarin bin nahar, mtana kama punda tu, henda mbio kila kikusanya, henda mbio kila kikusanya. Alimin bi amri dunia, ukimuuliza mambo ya ulimwengu, subhanallah, profesa atakutolea kila aina ya maalumat, lakini ukimuuliza kuhusu dini yake, tuambia mambo ya mashekhe. Haya mengine ya siasa hakuna ya wanasiasa, kila mtu mwanasiasa. Ya uchumi hayakuwa ya wanauchumi, kila mtu ni nani? Ni mwanauchumi, sio? Ya mpira humshinda ule kocha wewe. Ama tu ya taamali jamani, sote tulioko pale kwenye holi tuangalie ule mpira, humshinda ule kocha. Kila mmoja hutoa uyuzi wake. Mwambie jamaa, haya sasa swala vipi? Haya, ukamwambia ni ustadhi, mkamuulize. Na wewe huiswali kila siku, nga mpira uangalia kwa msimo. World Cup miaka minne mpaka miaka minne, UEFA ni mara moja kwa mwaka, sio? Swala waiswali kila siku mara ngapi? Mpaka sasa nguzo za swala kuzipanga kwa hisabu wataka kumuuliza ustadhi, lakini position za namba na majukumu yake kila namba haendi kuulizwa mtu, kila mtu huenda kuyatafuta mpaka akayapata mwenyewe. Ndio hii alimin bi amri dunya, lakini jahilin bi amri akhira. Ndugu zangu wapendwa, vipi tutapambana na mambo haya? Tiba yake, kinga yake ya dunia ni kubalance. Tarudi pale pale, ndio utakuta Uislamu umetuambia nendeni mkafanye kazi, nendeni mkatafute riziki, hakuna kulaliana, hakuna kutegemeana, hakuna kukoniana, lakini usisahau kwamba kuna na time ya msikitini, kuna na time ya nini. Wewe waweza kuona nzitu za kawaida kama leo mathalan, wewe umekuja hapa Juma, utapata mawili matatu yatakutanabahisha, yani umetoka kwenye ghafla.
Ukitoka kesho kutwa pa umehudhuria mahala fulani msikitini kuna darsa, umepata ustadhi mwingine, shekhi mwingine, amekutana bahisha kwa nyingine, munabihat saa zote hizi kwamba hey jamaa, in dunia, hey jamaa, kuna na nini, kuna na akhira, hey jamaa, saa zote hivi ndivyo mwanadamu atakikana. Mwanadamu usahau, mwanadamu usahau. Na ukitaka kuona wewe uangalie mtu humfusia mtu kaburini. Siku ile nimewaambia tukizunguka kupanyongo shekhe, habari hakuna kwamba pale mahala na mimi naweza kuingia. Katika sababu ndugu zangu za ghafla ambazo twataka tuwe na hadhari nazo ni nani tunaotangamana nao na ni nani tunaoketi nao. Julasa, julasa, almar'u ala dini khalili, yaweza kuwa ni msemi wa Kiarabu ama ni hadithi, wengine hunena almar'u ala dini khalili, mtu siku zote uko kwenye dini ya rafiki yake. Ukifuatana na watu ambao watakukumbusha dhikrullah, watakukumbusha akhira, watakukumbusha mauti, watakukumbusha kwamba hapa duniani tuna majukumu, uko katika salama kiasi kikubwa cha kutoingia kwenye ghafla. Kinyume chake sasa ndio Imam Zainul Abidin katika dua wa Abil Hamzati Thamali, wakati akimlalamikia Mwenyezi Mungu akimwambia, ya Rabbi, umeniepusha na neema zako na rehma zako na karami zako, tatizo langu ni lini? Na yale ni mafunzo, wakati hauniruhusu Allah, yale ndio andamano. Angalia katika sababu zote anazozungumza Imam Zainul Abidin hakumwekeza mtu chanda. Sababu zote ameelekeza chanda nini? Nafsi yake. Mimi ndio na tatizo. Ndio mwisho akamwambia, hal raaitani hal wajadtani, je, uliniona mimi nimeketi mbali na majalisi ulama? Je, umeniona mimi nimeingia katika majalisi albatalina fa baini wa bainahum taraktani? Umeniona mimi napenda kutangamana na watu. Sisi tanena wamempoteza. Hata lugha za nyumbani, mwana amfanya makosa, marafiki zake wamefanya nini? Wamempoteza. Kwa nini hawe ni yeye amewapoteza marafiki zake? Sikizeni hizi lugha, ni marafiki zake wamefanya nini? Wamempoteza. Kwa nini? Yani mwanangu hana tatizo, ni mimi nimepotezwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi sina tatizo. Kwa nini huwi ni wewe umepotea? Na kwa nini huwi ni wewe ndio ulisababisha wengine wakafanya nini? Wakapotea? Majalis, ndugu zangu, tagua utasuhubiana na nani, tagua utafuatana na nani, tagua usighibu kwenye majalis za ilmu. Na hichi ni kitu cha potea kwenye mii yetu, chapotea. Na sababu zipo, lakini mimi nawaambia mpaka hapa hazikinaishi sababu. Wewe ukifuata katika mui wetu, karibu misikiti yote kulikuwa kuna majalisi za ahzabul Qur'an. Kuna ya baada alfajiri, kuna ya baada dhuhuri, kuna ya baada alasri, kuna ya baada almaghrib, kuna ya baada alasha. Iangalieni generation inaokua, alaka yake na misikiti ikoje, alaka yake na Qur'ani ikoje. Wajua dauri ya wewe kwenda kuketi kwenye kile kikao kinafsi ya kujenga nini? Yeah. Ule utolea watu makosa, tuna zile sababu zetu. Mimi sendi tena msikitini. Sasa wewe huteta na Mungu kwa sababu ya mpumbavu mmoja? Ha? Haya ya dini si mahusiano yako na shekhe, si mahusiano yako na ustadhi, si mahusiano yako na nani. Ya dini ni mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, misikiti kadhaa kulikuwa kuna durus za watu, si za wanafunzi, za kielimu. Kulikuwa kuna durusi hapa paka za baada dhuhur. Zimebakia Ramadhani sasa, na hiyo Ramadhani uregarega. Kuna pale kila Jumatatu sijui msikiti fulani kuna darasa, kila juma kadhaa uende ukaketi usikie, yasikuongezee chochote yale utakao kuyasikia. Tuate zile hoja kwamba bwana ustadhi huenda, lakini hayo kwa hayo tumechoka kuyasikia. Hayo kwa hayo tumechoka kuyasikia.
Ni wangapi wasikilizao nyimbo hapo ambayo imetoka miaka 30 iliyopita na mpaka leo waipenda, huyo hawachoki wakisikia? Ha? Sitaki kutetea huku mimi pia, nataka kuambia, lakini tuwe na reality. Ni wangapi katika sisi waangalia usinema imepitiwa na miaka kisha kwambia mimi ustadhi, sinema ile kila kiona huwa nataka ifanye nini? Niangalie. Sasa mbali na wewe umefaidika nini na lile darasa? Kuketi kwako msikitini na kusikiliza mawaidha yalainisha nini? Nafsi, na ya kusababisha wewe urudi. Kwa hivyo ni kina nani ndugu zangu utaketi nao? Nitatosheka na hapa, nimewambia maudhui ni marefu na sababu bado ziko nyingi, lakini nimetaja hizi tatu za kimsingi na nataka baadaye nende kwenye mada nyingine baada ya hizi munasaba zinazokuja. Nukta ya mwisho ya kukamilisha tu kujazia hapa ni pale nakwambia usiusome Uislamu nusu nusu. Si kila ghafla ni mbovu, si kila ghafla ni hatari, bali kuna baadhi ya ghafla ni siha na ndio zinazotakikana. Hapa sasa usitoke first time hapa sasa ukanena mimi kila kitu nitaka kughafilika nacho. Mwenyezi Mungu hakuweka tabia katika maisha yetu isipokuwa inayo faida, na upande mwingine tukiitumia makosa ina hasara. Leo hadithi zasema ataghaful. Leo sote hapa takriban tulioko, hususan watu wazima katika umri mkubwa, hakuna mtu katika sisi hakuondokewa na kipendi chake. Sawa awe ni babako, sawa awe ni mamako, sawa awe ni nduyo, sawa awe ni nani yako, yani mkeo ama mwanamke mumewe, huwezi kukosa aghlabia yetu sisi. Na pale alipoondoka waona giza katika maisha na fikira zako za kwambia mimi kwisha, siwezi hata kutembea tena hatua moja. Mimi babangu alikuwa ni kila kitu katika maisha yangu. Mimi mamangu alikuwa ni kila kitu katika maisha yangu. Mimi mume wangu, mimi mke wangu, mimi sijui ndugu yangu. Lakini mwanadamu utamuona siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, huenda akifanya nini? Akighafilika. Ikaghafilika, ukaghafilika mpaka ukapita wakati ulikuwa kila siku ukimkumbuka mara 10. Ikapita wakati, aweza kupita wiki umesahau hata kumpekea Fatiha. Ama hakuna jamaa zetu hizi. Hii ni neema. Masaibu dunia, misiba ya ulimwengu, matatizo yaliyokupitia kwenye maisha yako. Ndio ile mfano wa Kiswahili unena yaliyopita hayo yaliyopita si ndwele, sio tuyagange. Hina maana hiyo kwamba tusiangalie sana nyuma. Ukiangalia nyuma hutotembea. Sasa maana ya kutoangalia nyuma nini? Ighfal, chana nayo, angalia hisabu nyingine. Suala ni lipi utaghafilika nalo na lilipi hufai kughafilika nalo. Hadithi mbili tu nifunge hutuba yangu. Moja amepokewa Imam Ali alayhi salam, asema innal aqila, mwenye akili, nisfuhu ihtimalun wa nisfuhu taghaful. Ukisikia mtu una akili ni msifu fulani, sawa sawa, soba sawa sawa. Asema ni vitu ziwili tu, akili yake imegawanyika kwenye pande mbili tu, ni kuvumilia na kuifanya hukuona, ndio hiyo taghaful. Ima si kwamba yeye hana matatizo, lakini wewe wamuona uko smart ni kwa sababu ana nini? Ana uvumilivu. Pili, ayua hapa tafunga mato, pale tafanya hakuona, pale tafanya hakuambiwa yeye, pale tafanya halimuhusu. Ndio hiyo Imam Ali akwambia nisfuhu ihtimal wa nisfuhu taghaful. Aendelea Imam Sadiq alayhi salam asema salahu hali taayushi bainakum, salahu hali taayushi wa taashuri mil'u mikyal. Maisha kuendelea baina yenu, mkawa pamoja, mkakuta watu marafiki, watu nyumba moya, ni family moya. Ukitokea kwenye harusi utaona upiga safu moya, utafikiri wote ufikiri pamoja. Ukiona mambo haenda yale ni mikiali, mwaiwa mikiali sio mfuto. Sijui vijana waiwa sayao mambo haya. Pishi, kuna pishi, kuna na nini? Na mfuto. Ule mkebe walikuwa zamani hakuna kilo, ule mkebe wa kupimia ule, sio?
Kisha kuna utakuwa kwenye ratili ya yuni pishi kilo 2 huku kwetu. Kisha kuna mfuto, kisha kuna ratili, sio? Sasa muyao wa ile mfuto ndio haya mambo yanavyoenda sawa. Thuluthahu, thuluthi zake mbili, ataghaful. Sijui mmenielewa jamani? Mkaona maisha yaenda smooth pale nyumbani kwenye familia, mkaona maisha yaenda smooth katika jamii ambayo imeshikana. Ni thuluthi tatu za ule mfuto. Thuluthi moja asema Imam Sadiq ni fitna, ni ile uwekevu, hikma, na thuluthi mbili ni kufanya hukuona. Mke wako amekutupia neno zito siku moja, ameudhika, umeingia nyumbani, pengine umechelewa kwenda, umekwambia huna maana kamwe mwanamume wewe. Ili neno nzito sana Sheikh. Ukafuriana dakika 5, ukaandikwa mkono, ukaifanya umesahau, ndio maisha yakaendelea. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ukaandikwa mkono, ukafanya nini? Kama halikunenwa, ndio ndoa ikafanya nini? Ikaendelea. Sitakuwachelewesha, nitaka kuwatolea kiswa cha mwisho cha kufunga darasa yangu ya ghafla. Mwana alimuuliza baba, baba wewe na mama mumeishi miaka mingapi katika ndoa? Akamwambia 40 mwanangu. Akamwambia yaonesha kulikuwa na mikakati mizuri. Akamwambia naam, siku nyingi mmelala bomani, lakini ile nyumba ilikuwa ina boma. Kivipi? Akamwambia mimi nilikuwa nikiingia nikimwona mama yako amekasirika, nikitunda mto wangu na kijambi kenda zangu kule kulala na watchman. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kama siku moja, siku mbili, yakirudi sifungui hisabu, huanda upia kama ambao yale yakufanya nini, hayakupita. Ndio hiyo maana ya taghaful. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na Mwenyezi Mungu hatatujalia min alghafilin, na atatutanabahisha. Na kama nilivyowaambia, maradhi ya pili yanayofuatia ambayo nitaingia ni maradhul qaswa. Insha Allah hapa Safa tutaswali Idi siku ya Jumapili ambao ndio tarehe 10 ya mwandamo wa mwezi wa huku, na tutaswali swala ya Idi saa 1:30 ya standard kamili, saa 1:30 ya standard. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul وبقوله صفاء قلوب الذاكرين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.